Kwa hiyo tumewaita kuwapa taarifa ya kazi gani tunazifanya hadi sasa na ni matukio gani yametokea. Kwa leo kuna jumla matukio matano ambayo nilipenda tungeongea nanyi. Tukio la kwanza ni la kuuawa kwa jambazi mmoja na kukamatwa kwa silaha mbili. Tukio hili limetokea mnamo tarehe 9 ya mwezi wa Disemba majira ya saa 5:50 usiku huko maeneo ya Kimara Korogwe, ambapo askari wa kikosi maalum cha kupambana na ujambazi walifanikiwa kumuua jambazi mmoja na hivyo kukamata silaha mbili, moja aina ya Mark IV yenye namba G 149757 iliyokuwa na risasi 5 ndani ya magazine na bastola aina ya revolver yenye namba za usajili TZK 1317 9 A63537 ikiwa na risasi 9 ndani ya magazine. Jambazi huyo aliyekuwa na wenzake wawili waliofanikiwa kukimbia wamekuwa wakijihusisha na matukio ya kihalifu ndani ya mkoa huu, lakini vile vile mikoa mingine iliyo jirani na mkoa huu wa Dar es Salaam. Na itakumbukwa mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 majira ya saa 8, majira ya saa 4 usiku huko maeneo ya Tabata Msimbazi, majambazi hawa, huyu aliyeuawa na wenzake waliokimbia, walipora kiasi cha fedha shilingi milioni 7,800,000 na simu 7 aina mbalimbali katika duka la wakala wa huduma za kibenki na wakala wa mitandao ya simu. Aidha, majambazi hao walifanya tukio jingine huko Kimara mnamo tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2020 majira ya saa 3:30 usiku maeneo Mbezi Luis, ambapo wakiwa na silaha aina ya bastola na hii Mark IV walipora kiasi cha fedha shilingi milioni 20 katika duka la wakala wa benki, mitandao ya simu na bidhaa mbalimbali. Baada ya ufuatiliaji tuliofanya kufuatia ukamataji wa silaha hizi, tumebaini kwamba silaha hizi ziliibwa huko mkoani Kilimanjaro, Moshi mjini, katika mtaa unaitwa Ismailia, baada ya kuvunjwa nyumba ya mtu ajulikanaye kwa jina la Gudial Singh Rehal, mfanyabiashara na mkazi wa Moshi. Kwa silaha zote hizi mbili zilikuwa zinamilikiwa na huyu bwana Singh. Hawa majambazi wawili waliokimbia, hawa tunaendelea kuwafuatilia na hatutakoma wala hatutasimama hata siku moja. Kanda maalum haijawahi kuishia njiani. Katika tukio jingine, kanda maalum ya Dar es Salaam tumefanikiwa kukamata gari yenye namba za usajili T 351 DFY aina ya Toyota RAV4 rangi ya silver likiwa limebeba magunia 11 ya bangi. Tukio hili lilitokea jana tarehe 9 Disemba mwaka 2020 majira ya saa 2:30 asubuhi huko maeneo ya Kimara Saranga. Vile vile kumepatikana pikipiki 21 zidhaniwazo kuwa za wizi na jumla ya wezi maarufu wa pikipiki 17. Watuhumiwa hawa wamepatikana hapa hapa jijini Dar es Salaam wakiwa ni watuhumiwa maarufu wanaojihusisha na uporaji wa pikipiki. Na pikipiki hizi ambazo mtaziona hapo nje kwa sasa hivi tunaendelea kukamilisha upelelezi ili majarada husika yaweze kufikishwa Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa ajili ya hatua za kisheria. Aidha, katika tukio jingine kumekamatwa watuhumiwa wa uhalifu wa makosa mbalimbali kutokana na misako na operesheni ambazo zinaendelea hapa jijini. Jeshi la Polisi Kanda Maalum katika operesheni zake za kupambana na uhalifu na wahalifu limefanikiwa kukamata watuhumiwa 18 wa makosa ya uvunjaji na upokeaji wa mali za wizi. Mali hizo ni pamoja na kompyuta, televisheni 25 za aina mbalimbali, redio moja, mitungi 14 ya gesi, Na maboksi ya pombe mbalimbali. Pia magari mawili namba T 247 DMA aina ya Toyota Raum na T 889 CBC aina ya Runx yalikamatwa katika matukio mawili ya uvunjaji yakiwa yanatumiwa na wahalifu kufanyia vitendo vya kihalifu.